Naam, moja kwa moja basi kwenye pita pita za kwangu nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nipate kuanzia, nianzie eneo lipi? Maana nilifika katika eneo kadha, maeneo kadha wa kadha ambapo sasa niruhusu nianzie eneo la Matuu Machakos, maana pia nilifika Tharaka Nithi kule Materi kule Tharaka. Watu wa Tharaka mpo. Anyway, niruhusu nianzie eneo la Matuu Machakos. Nilipofika Matuu Machakos, mpendwa msikilizaji, katika hizi pita pita za kwangu, mama mmoja wa eneo hili aliangua kilio mumewe alipotoa pesa za karo ya watoto wao katika harambee ili asifiwe kwa ukarimu wake. Yaani mko na pesa, unajua mume wako ana pesa ngapi. Kwa hivyo ameenda kwa mkutano wa kuchangisha pesa, alafu akatoa pesa hizo, watu wanamsifu, wanasema, hey, wanamsifia. Kumbe ni pesa za karo ya shule ya watoto. Mama akaangalia akajua, uwi, watoto watakosa karo ya shule. Mama akapiga nduru. Ayo mama hujionea. Kisa na maana mzee ametoa pesa ndio asifiwe, aseme huyu mzee ni mkarimu kweli. Kumbe si ukarimu, ni school fees. Lakini hata kama ni school fees ni ukarimu. Anyway. Watoto watapata wapi school fees wafukuzwe shule? Nakwambia alitokea wapi? Eneo la Matuu Machakos. Sifa muhimu kuliko nimeacha. Sasa nini ilifanyika after mama alipopiga nduru? Je, ilisaidia? Tafakari zaidi pamoja nami. Yalifanyika wapi? Kule eneo la Matuu Machakos. Naam. Na vile vile pia kando na hayo nikavuka mpaka eneo la Materi. Materi kule Tharaka. Angelikuwa huyu, wewe huyu mama mwenye alikuwa anapiga nduru huyu, sasa ungefanyaje? Mzee anatoa school fees kwa fundraising na zikienda zimeenda. Naam, nikaenda eneo la Materi kule Tharaka. Kufika Tharaka kule pia kulikuwa na sinema ya bure ambayo ilishuhudiwa kwenye boma moja eneo hili. Vidosho wawili waliofika kutoka mjini walipopapurana, kila mmoja akidai nyumba waliokuwa wameweka mizigo yao ilikuwa ya mume wake. Kwa hivyo ni two ladies ambao wameolewa kwa boma moja, kwa ndugu, kwa mandugu, kwa two brothers. Na hawa ladies wawili wamekuja nyumbani, na walipokuja mara nyingi wao wanakuja nyumbani, kila mmoja anakuja kivyake, kivyake, lakini raundi hii wakakutania nyumbani. Na walipokutania nyumbani, kila mmoja akakuja akaweka mzigo pale kwa nyumba, mwingine akaweka mzigo pale kwa nyumba, na mmoja anambia wewe, mbona unaweka mzigo kwa nyumba yangu? Mwingine anasema hapana, hii ni nyumba yangu. Wote wakapiga kelele. Kumbe kudig deeper ni kwamba kumbe kila mmoja, mwanaume akienda pale, ndugu mkubwa akienda nyumbani anaenda na mke wake, anaambia mke wake hii nyumba ni yangu. Huyu ndugu mdogo akienda nyumbani wakati wako peke yao, anaambia mke wake ambaye ameoa, hii ni nyumba yangu. Kwa hivyo wake wote wawili wako right, maana waume zao waliwaambia hii ni nyumba yangu. Kwa hivyo wote wameleta shida, na kumbe nyumba ni ya mmoja wao, nyumba ni ya ndugu mdogo, ndugu mkubwa amedandia. Sasa ajua wewe utadu ujue ukweli. Woi. Haya my friend, jenga ya kwako, wacha kudandia mwenzako. Haya, acha niache pale. Alifanyika wapi? Eneo la Tharaka kule Materi. Alafu nikavuka mpaka eneo la Hola mjini. Kule Hola yasemekana kuna jamaa mmoja wa hapa alikatiziwa raha wakati walipomuonya, wakazi walipomuonya kuwa yule ambaye ni mchumba, alikuwa na mchumba, amefika, alikuwa ameenda ndio mgeni katika eneo hilo Hola mjini, na akawa ni mgeni na akapata dada fulani na akawa anamchumbia, anapanga kumuoa, akaona huyu dada mzuri natapanga kumuoa. Wakazi wenye alikuwa anaishi nao wakamwambia, we chunga sana, huyu ambaye unapanga kuoa ni jambazi sugu katika eneo hili. Yaani anataka kuoa jambazi mwanadada. Jamaa akashangaa, akasema kweli. Haya, niruhusu nimalizie katika eneo lipi? Nimalizie kwa ajili ya muda. Niruhusu nimalizie eneo la kule Chepalungu. Watu wa Chepalungu mpo. Eneo la inaitwa Oreyet kule Chepalungu, ambapo basi kuna jamaa mmoja wa hapa aliwataka jamaa wasisumbue mkewe alipotoroka, akisema kuwa hali ngumu ya maisha mwezi huu wa Januari itamfanya arudi kwake. Jamaa alikosana na mkewe, na baada ya siku chache familia yake walimtaka jamaa aandamane nao kwenda kumbembeleza mrembo arudi kwake, lakini jamaa akadinda kufanya hivyo akidai njaa ya mwezi huu zitamfanya arudi hivi karibuni. Kwa hivyo basi jamaa akasema hapana, fanyeni hivi, wacha tu huyo mke akae huko kwao kidogo, hii Januari iishe kwanza, maana hii Januari iko na maneno, maana hata nikienda kumchukua arudi, mbembeleza arudi, atarudi tu kwao kwa sababu hii njaa. Ai, kwa hivyo acha akakae kwao kwanza. Ai, wanaume. Yaani acha kwa wazazi wake waendelee kumlisha, wewe uko tu na yeye ndio mume wake. Acha hizo. Anyway, lakini si alisema ukweli, maana hakuna kakitu kama akako akako. Anyway, ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, zidi kutafakari pamoja nami, tuzidi kusemezana zaidi.
Ikiwa ni katika pita pita za kwangu, lipi limekubamba zaidi napozidi pale kwa pamoja? Anyway, pita pita za kwangu nami VMM, kipenda Victor Mandala asubuhi ya leo. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.